Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila inapenda kuutaarifu umma kuwa imeanzisha huduma mpya ya matibabu ya ngozi kwa njia ya kisasa ya kutumia mwanga, kwa lugha ya kitaalam kwa kutumia Laser. Huduma hii kwa hospitali za serikali inatolewa katika Hospitali ya Taifa Mloganzila, kampasi ya Mloganzila tu, na hutolewa kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa katika ghorofa ya kwanza. Tuna wataalamu wetu hapa, bingwa bobezi kabisa katika matibabu ya maradhi mbalimbali ya ngozi. Tunaye Dr. Foi, lakini tunaye Dr. Zainab, lakini pia tuna mtaalamu wa vifaa tiba Profesa Kim yuko hapa, ambaye amekuwa anatusaidia sana katika maintenance na matengenezo kwa ujumla ya hii mitambo maalum inayotumika kwa ajili ya matibabu ya ngozi. Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila tulianza kutoa hii huduma ambayo naenda kuizungumzia tangu mwezi Septemba mwaka 2021 na mpaka kufikia hapa leo tunavyozungumza, jumla ya Watanzania 300 tayari wameshanufaika na huduma hii. Huduma hii, magonjwa mbalimbali ambayo yanatibika kwa kutumia hii njia mpya ambayo tunaileta hapa kwenu ni magonjwa mbalimbali kama kuondoa makovu yatokanayo na chunusi, lakini pia kufuta tattoo katika miili ya watu mbalimbali. Tunafahamu kwamba watu wengi hupenda kuweka tattoo, lakini inafikia wakati anataka aiondoe tattoo kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo huduma hii wataalamu wetu wameshafundishwa, vifaa vipo, wataalamu wapo. Kwa hiyo hiyo huduma ya kufuta tattoo tunaitoa hapa Mloganzila. Kuanzishwa kwa huduma hii kutasaidia watu wengi sana, na hii ni kutokana na uwepo wa watu wengi wenye matatizo haya, lakini kiukweli hawajui waipate wapi hii huduma hapa nchini. Wengi kama watu mashuhuri, masters, wanamuziki wengine mmeona wakipanda ndege kwenda nje ya nchi, Uturuki, India au wapi, kwa ajili ya kutafuta hii huduma ya kutoa tattoo. Nitumie fursa hii kutangazia umma wa Tanzania kwamba hii huduma wakija Mloganzila inapatikana. Hospitali ina vifaa vya kisasa na wataalamu bingwa waliobobea katika magonjwa ya ngozi ambao pia wameendelea kujengewa uwezo mara kwa mara kwa kushirikiana na wataalamu bobezi kutoka nchi mbalimbali, ikiwepo nchi ambayo tunashirikiana nao sana katika masuala ya afya, nchi ya Korea Kusini. Kwa hiyo tuna mtaalamu hapa na wiki 3 tu tangu amerudi kutoka Korea kwa ajili ya kuongezewa ujuzi zaidi katika matibabu ya maradhi haya. Atawaeleza kwa kirefu kwa sababu yuko hapa, tunaye hapa. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu suala la gharama za matibabu haya, nipende tu kusema kwamba matibabu haya hayapo kwenye vitita vya bima za afya ikiwepo NHIF, lakini pia na bima zingine. Kwa sababu bado ni huduma mpya, tunaendelea kama hospitali kuangalia uwezekano wa kuzungumza na wenzetu wa mashirika mbalimbali ya bima kama wataweza kuingiza huduma hizi katika vitita vya bima ya afya. Kwa hiyo kwa sasa hivi wagonjwa wote wanaohitaji huduma hii wanalipia. Lakini hapo tutakapofikia kwamba tumefikia mazungumzo, makubaliano na wenzetu wa bima, basi tutafanya kwa kadri ambavyo tutakuwa tumeshauriana nao. Lakini kwa sasa hivi huduma hizi zinalipiwa kwa kama privately au kwa cash, kwa njia ya cash. Watu wanaoweza kunufaika na huduma hii kama nilivyosema hapo awali ni magonjwa mbalimbali kwa kutumia mwanga, mfano magonjwa ya ngozi, magonjwa kama vitiligo. Vitiligo ni ile mtu anakuwa na mabaka meupe meupe kwenye ngozi, lakini kuna magonjwa ya pumu, saratani za ngozi pamoja na magonjwa mengine ambayo wataalamu wako hapa watatufahamisha. Lakini Pia kwa watu ambao wanataka kuondoa vinyweleo sehemu za uso, sehemu za kwapa, sehemu za kifua na uso, pia wanaweza kunufaika na huduma hiyo, inatolewa kwa ufasaha kabisa. Lakini pia kuondoa michirizi sehemu mbalimbali za mwili kama vile kwenye mapaja, kwenye mikono, sehemu za tumbo, pia huduma hiyo inatolewa kwa teknolojia hii ambayo tunawatangazia hivi leo. Nini umuhimu wa huduma hii? Huduma hii inasaidia kutibu magonjwa ya ngozi yaliyoshindikana kwenye matibabu ya kawaida na kuboresha muonekano wa ngozi ya mgonjwa au mteja. Nimalizie tu kwa kusema kwamba huduma hizi sasa zinapatikana rasmi hapa hapa nchini. Kwa hiyo wateja hawahitaji kusafiri mbali kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta huduma hizi nje ya nchi. Sisi tupo, wataalamu wapo, vifaa vipo na tumejipanga vizuri tu. Karibuni Watanzania. Na
Ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi, lakini niko na wenzangu Profesa Kim ambaye alinitrain na Dr. Zainab ambaye nimempokea hapa, tunashirikiana kwa pamoja. Kwanza niseme kwamba huduma hii ni mpya kwa maana ya kwamba hakuna hospitali nyingine ya serikali inayotoa huduma hizi zote zilizotajwa hapa. Na kabla ya huduma hii kuwepo, watu wengi kama tulivyoambiwa walikuwa wanaenda nje ya nchi, aidha kwa tiba ya mwanga ama kwa tiba ya kutumia laser kuondoa vitu mbalimbali, aidha magonjwa au michoro au rangi mbalimbali ambazo hawazipendi. Na tunashukuru Mungu sana kwamba kwa uwezo wa serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa Korea wamewezesha kupatikana kwa huduma hii. Kabla ya huduma hii kuwepo, kila mtu alikuwa anaangalia ni njia ipi atafanya. Lakini unajua huduma inapokuja watu ndio wanajitokeza. Wengine walikuwa wanabaki nazo kama hizo tattoos, lakini wengine, kwa mimi nimekuwa kwenye huduma ya tiba ya ngozi kwa muda mrefu, tulikuwa tukiziondoa kwa upasuaji. Lakini inabidi iwe tattoo ndogo. Kwa maana kwamba kama tattoo ina saizi kubwa, huwezi kupasua kwa kuitoa kwa kupasuaji. Maana yake itakuwa ni eneo kubwa sana utapasua. Lakini kwa wale waliokuwa na tattoo ndogo, wengine walikuwa wanakuja kwangu nazitoa kwa upasuaji, alafu narudisha ngozi na shona. Na hii nimeifanya sana kabla hapo nyuma. Na kuna magonjwa mengine ambayo sasa hivi tunafanya hii tiba ya mwanga, huko nyuma tulikuwa tunafanya vitu vingine, mfano vitu vinavyoitwa cryotherapy kwa kutumia tiba ya kufreeze. Lakini sasa hivi baada ya tiba mpya ya kisasa zaidi kufika, haya magonjwa mengi sasa tumekuwa tukiyatibu kwa tiba hii. Nitoe mfano wa tiba ya phototherapy ya mwanga ambayo inatibu magonjwa, sio urembo. Magonjwa kama alivyotaja mkurugenzi, magonjwa ya vitiligo, psoriasis, pumu ya ngozi iliyoshindikana, lichen planus. Haya magonjwa yote zamani yalikuwa yanatibiwa na dawa za kawaida za kupaka, kumeza. Magonjwa mengine kama saratani za ngozi, mara nyingi ilikuwa mgonjwa anaenda Ocean Road, anatibiwa popote pale, mwisho wa siku inakuwa imefika mwisho, hakuna tena msaada, miwasho inazidi, ngozi inazidi kuharibika. Lakini baada ya kuja tiba ya mwanga sasa, kwamba mgonjwa anapokuwa amepata zile standard treatment zote, kama ni dawa za mionzi, kama ni chemotherapy, anarudi kwetu sasa kuendelea naye polepole, maana tunaendelea naye kwa muda mrefu kwa tiba ya mwanga. Na niseme tu kwamba tiba ya mwanga sio mionzi, ni light, ni mwanga ambao ndio maana inaitwa laser, ni light amplification, ni mwanga ambao umetengenezwa maalum ukawekwa kwenye vifaa maalum, lakini sio mionzi. Na ni tiba ambayo kwa kweli inasaidia watu wengi, kama alivyosema mkurugenzi, tumeshahudumia watu wengi. Sema tu kumekuwa na changamoto moja, kwa sababu tiba hii inalipiwa na mtu anapokuja, mfano tukisema tattoo haitoki kwa mara moja, na kila session inalipiwa na kila tattoo inalipiwa kulingana na ukubwa wake. Mtu anaweza akawa amechora tattoo kifua chote, haiwezi kuwa sawa sawa na mtu aliyechora ua kwenye mkono. Kwa hiyo kila size ya tattoo, ukubwa wake na rangi alizotumia, pia gharama zake zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kuwa anakuja session ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka hata zinafika 9. Na ukumbuke kila atakavyokuja anatakiwa kulipia.
Na gharama kama alivyosema mkurugenzi, hatuwezi kusema ni kiasi fulani, kwa sababu kila mgonjwa atakuwa assessed, tutamtathmini kulingana na ukubwa wa tatizo lake, si kama wote watakuwa sawa. Na upande hata wa tiba mwanga, kila mgonjwa anapokuja tunaangalia atahitaji sessions ngapi, na kila session ya tiba hiyo ya phototherapy itakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo ataambiwa. Kwa hiyo ni huduma ambayo ina gharama kidogo, lakini kwa sababu kama alivyotangulia kusema mwandishi, nyingine ni watu waliweka urembo. Kwa hiyo unajua urembo una gharama yake. Kwa hiyo uliweka kwa urembo, lakini sasa unafika mahali ni sababu za kidini, ni sababu za kazi, ni sababu mbalimbali tu, wewe mwenyewe upendi, za familia, unaamua kuiondoa. Basi pia inatakiwa ifanyike kwa gharama. Kwa hiyo tunaomba hata ninyi waandishi wa habari mnavyoelimisha jamii wajue kabisa kwamba tiba hii haiko kwenye vitita vyetu vya bima, sio ya afya tu ya NHIF, bima zozote, na sio hapa Tanzania tu, hata duniani kote. Hata nilikoenda kwenye training zangu Korea, wanasema kabisa tiba hii iko graded kama tiba ya urembo, kwa hiyo haihusiani na matibabu kama matibabu. Ni sehemu moja tu kwenye haya magonjwa niliyoyataja ambayo yanaitwa inatumia phototherapy. Hiyo nafikiri uongozi, mkurugenzi atashirikiana na uongozi wa juu zaidi na wizara, ionekane namna gani inaweza ikaingia kwenye vitita vya tiba, maana phototherapy yenyewe inatibu magonjwa nimetaja: vitiligo, psoriasis, lichen planus, eczema, pumu za ngozi zilizoshindikana, saratani za ngozi na mengine. Kwa hiyo hayo ni magonjwa ambayo baada ya kutibiwa kwenye tiba hizi za kawaida yakashindikana, ndio yanakuja kwenye tiba ya mwanga. Lakini tunapozungumzia kuondoa makovu, kuondoa tattoo, kuondoa vinywelea mbalimbali kwenye sehemu, kuondoa vinywelea kwenye ngozi sehemu mbalimbali, kuondoa makovu ya chunusi, hizo zote ziko kwenye kategori ya urembo, cosmetics. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo tunazungumza kwamba haziko kwenye vitita vya bima yoyote ile, si Tanzania tu, hata nje ya nchi. Mfano ungekuja ukaona tunavyofanya siku ya kwanza tunapofanya, utaona imeisha kabisa. Unapoanza kufanya kama tattoo iko hapo, unapopeleka ile mashine kufanya, huku unakotoka unaona inaisha, lakini unapokufika huku kule ulikoanza unaona rangi imerudi tena juu. Kwa maana kwamba unatoa ile rangi ya juu inapanda ya chini, unatoa ya juu inapanda. Kadri inavyozidi kupanda ndivyo inavyoisha. Si kukata wala hautapata kidonda. Hiyo myth nyingine jamani muijue. Kwenye utoaji tunaotumia hapa Hospitali ya Taifa ya Mloganzila, hatutoi kwa njia ya kuweka kidonda. Swali hilo limekuwa likiulizwa sana. Je, nitapata vidonda? Wala sio moto, wala sio umeme, wala sio mionzi, ni light. Kwa hiyo ukija ukiona daktari anafanya, unaona inaondoa rangi, lakini anapofika mwisho unaona huku rangi inarudi, na anapoenda nyumbani baadaye ataona kama vile haijafanyika kitu, kwa sababu ile rangi itaonesha imerudi tena. So kadri tunavyoendelea kufanya ndio anaanza kuona ina faint, ina faint mpaka inaisha. Na ndio hiyo changamoto kubwa ya wagonjwa wetu, kwamba anapokuja akirudi nyumbani akaa siku mbili anaona rangi imerudi, anafikiria nimelipa 150,000, 200,000, ana default. Lakini tunajitahidi kuzungumza nao sana, kuwaelimisha ili waelewe. Lakini kwa wale wanaoweza kwenda mwanzo mpaka mwisho, kwa kweli inaondoka.